Mkopo nadaiwa zile milioni 7.
Okay.
Natakiwa nipeleke pesa zao. Natoa wapi? Na biashara sasa hivi ishakuwa ngumu. Kila nakoenda ukaambia watu nimekuja kufuata hela zangu, leo sina. Kesho sina. Mtu anaweza akakaa wiki mbili hajakupa hela yako. Na ilikuwa sio kawaida.
Okay.
Ilikuwa mimi nikikaa baada ya siku mbili tatu ni wiki, hela zangu wengi asilimia kubwa wanakuwa washanimalizia deni, na kama kwa dai nakuwa na dai wachache. Lakini utakuta sasa hivi asilimia kubwa ni wengi wana hela nyingi sana. Karibia mtaji mzima uko kwa watu na sijapewa mpaka dakika hii. Na huku ukiangalia kila kukicha napigwa simu. Fulani, vipi hela zetu? Marejesho yetu vipi, mbona kimya? Kwa kweli nimevurugwa. Nimevurugwa sana. Ukiangalia na mimi majanga leo nikuta, maana sio majanga, huu ni msiba mkubwa.
Okay.
Maana hata kuongea ndugu mtangazaji nashindwa nianze wapi niishie wapi. Na hapa nilipo nimechanganyikiwa, yani sina raha, sina amani, sielewi hatima yake itakuwa vipi. Naona kila ninachokifanya mambo yangu yanakuwa ovyo, kila ninachokifanya mambo yangu sasa hivi yanakuwa ovyo. Biashara zangu sasa hivi zimeyumba. Naona na kule ambako nilikuwa nimewekeza kwenye mashamba, nilijitahidi kupanda panda mahindi yalistawi vizuri. Bahati mbaya mvua zilivyokuja vile, basi mahindi yote nikala hasara. Kwa hiyo karibia eka 7 nzima yote nimekula hasara. Kwa kweli nimeumia. Yaani nimevurugwa, nimechanganyikiwa kwa sababu lengo na plani yangu nitegemea kwa eka zile hindi jinsi ilivyokuwa limekubali, basi nina imani ningevuna si haba, ningekuwa na hela tu nzuri. Lakini nimepata hasara, wewe acha tu, hata sielewi. Sielewi kwa kweli.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Siku ya leo tupo na mama yetu kwa jina anaitwa Sharifa. Ni mama ambaye nyuma kidogo tuliwahi kumfanyia interview kuhusiana na hali halisi ya maisha yake ambayo amepitia. Aliwahi kuchukuliwa mme na mdada wa kazi. Nikukumbushe video za nyuma kidogo ambazo tuliwahi kufanya naye interview kuhusiana na yeye kuibiwa mme na mdada wa kazi, na mwisho wa siku akawa anaishi yeye mwenyewe kutokana na biashara zake ambazo alikuwa akifanya. Na chanzo cha yeye kuibiwa mme ni kwamba alikuwa akifanya biashara kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka kwenda mkoani. Biashara zake alikuwa akifanyia mkoani, anachukua mali Dar es Salaam, lakini pia makazi yake alikuwa akiishi Dar es Salaam. Na hadi mdada wa kazi kumchukulia mume wake ni kwamba alikuwa akikaa kwa muda mrefu kidogo akiwa huko mikoani kwa ajili tu ya kuweza kupata riziki ili aweze kuisaidia familia yake. Ni mama wa watoto wawili, lakini pia kwa sasa hajapata mume bado kutokana na maisha yake ambayo ameishi kwa nyuma kidogo. Anasema kwamba yeye hataki hata kuwasikia wanaume. Sasa leo tupo naye hapa, kuna kitu ambacho anataka kutuelezea maisha yake halisi, kwa sababu hatujaongea naye kwa muda mrefu kidogo, ni takriban miezi kadhaa, lakini sasa nimepata bahati ya kukutana naye kutokana na kuwa kimya kwa muda mrefu baada tu ya kurudi jijini Dar es Salaam. Sasa kitu kikubwa ni kwamba bado tupo naye live kupitia Maks Media, na hii ni Maks Media. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata exclusive interview tofauti tofauti ambazo tutakuwa tukikuletea kila siku. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Uko mzima?
Mzima tu, sijui wewe.
Mambo yanaenda?
Yanaenda hivyo hivyo.
Biashara vipi?
Biashara kwa kweli sio nzuri kivile.
Okay. So nzuri kabisa.
Sio nzuri kabisa, tofauti na mwanzo. Sasa hivi mambo yamekuwa magumu, yamekuwa ovyo.
Sawa, labda tujitambulishe ili watazamaji ambao wanakutizama waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Sharifa Muhammad.
Sharifa Muhammad.
Ndio.
Okay. Sawa, mama wawili.
Mama watoto wawili.
Vipi mume wako anaendeleaje?
Kwa kweli sijajua habari zake mpaka dakika hii. Sijajua anaendeleaje majeraha yake au vipi, sijui. Sababu mawasiliano na mimi alishakataga muda.
Kwamba mdada wa kazi ndo alifanya yote hayo?
Nahisi kunaye. Kwa hiyo mambo yote ndo anafanya. Kwa hiyo hata yale mawasiliano kuwasiliana inafika kipindi hata watoto muda mwingine wanakuwa na hamu na baba yao. Kuna kipindi nijaribu kuipiga namba yake ya simu ikawa haipatikaniki.
Okay.
Sasa nikashindwa jinsi gani naweza nikampata ili watoto waongee nao. Lakini uzuri shangazi zake kwa vile ninapafahamu anapoishi, Kabidi niwafuate shangazi zake na wale watoto, nikaenda nao, jamani, nimekuja watoto wana shida kuongea na baba yao. Mimi namba yake ya mwanzo nilikuwa nayo kila nikimpigia simpati. Sasa nyinyi kama mna namba yake basi naomba mfanye msaada, hata kama mimi msiponipa mimi, basi naomba mwafanyie msaada watoto, mumpigie baba yao angalau waongee nao. Shangazi yake mmoja akasema basi haina shida. Kwa hiyo simu yangu iko chaji, ikijaa kuna namba yake ambayo ndo anaitumia sasa hivi, nitampigia ataongea na watoto wake. Na kweli simu ilivyojaa akawasha, akapiga, watoto wakaongea na baba yao. Lakini kwa mimi namba yake ile ya zamani simpati. Ila kumbe alishasajili namba nyingine ile hayuko nayo tena.
Ili wewe usimpate.
Ili mimi nisimpate. Ila ndugu zake aliwapa. Akamwambia haina shida, kikubwa tu watoto wamjulie hali baba yao, maana kila wakati wananisumbua baba baba baba. Basi waliongea nao vizuri na baba yao mwanzo mpaka mwisho.
Sawa. Watoto sasa hivi nani ambaye anatoa huduma kwa ukubwa zaidi?
Huduma ndo mimi najikongoja kongoja. Ni mimi mwenyewe, si baba yao. Sababu baba yao toka wakati masilao na mimi ni mimi, kila kitu mimi. Ndio.
Sawa. Tunataka tufahamu kinachoendelea kwa sasa kutokana na biashara yako, kwa sababu umeniambia kwa sasa hivi umepata hitilafu kidogo. Sasa sijui ni kidogo au ni zaidi. Baada ya tu ya kunambia hivyo nikasema aisee, ngoja basi niweze kuja na tuweze kupiga story kidogo kuhusiana na hali halisi ya maisha. Kwanza kabisa hali ya vijijini ipo vipi?
Hala vijijini sasa hivi sio nzuri sana kama vile. Ukiangalia na mimi majanga leo nikuta, maana sio majanga, au ni msiba mkubwa.
Okay.
Maana hata kuongea ndugu mtangazaji nashindwa nianze wapi niishie wapi. Na hapa nilipo nimechanganyikiwa, yani sina raha, sina amani, sielewi hatima yake itakuwa vipi. Naona kila ninachokifanya mambo yangu yanakuwa ovyo, kila ninachokifanya mambo yangu sasa hivi yanakuwa ovyo. Biashara zangu sasa hivi zimeyumba. Naona na kule ambako nilikuwa nimewekeza kwenye mashamba, nilijitahidi kupanda panda mahindi, yalistawi vizuri. Bahati mbaya mvua zilivyokuja vile basi mahindi yote nikala hasara. Kwa hiyo karibia eka 7 nzima yote nimekula hasara. Kwa kweli nimeumia. Yaani nimevurugwa, nimechanganyikiwa kwa sababu lengo na plani yangu nitegemea kwa eka zile hindi jinsi ilivyokuwa nimekubali, basi nina imani ningevuna si haba, ningekuwa na hela tu nzuri. Lakini nimepata hasara, weacha tu, hata sielewi. Sielewi kwa
Pole sana. Nasikia kilimo, ukilima tu, ukipania kukilima ujue kabisa lazima upate hasara. Lima tu kama watu wengine ambavyo wanalima, usipanie kwamba nitavuna kiasi gani au nitakuwa na kiasi gani. Usipigie hesabu mazao tayari yashaota. Piga tu hesabu tayari ushaanza kuvuna.
ni kweli, kwa sababu nilipiga plani kubwa sana, kwa sababu nilijitahidi, niliongeza bidii kwa kila hali. Na unajua sasa hivi kilimo cha sasa hivi pesa, sio kama nilikuwa natumia mimi mwenyewe nguvu zangu, hapana. Niliwaita vibarua ndo wakawa wanafanya kazi hiyo, kwa sababu walikuwa wanalima trekta lazima nilipie kwa eka zote 7, vibarua wale wa kupandikiza, kuna kung'olea. Kwa kweli wale wote lazima mimi niwalipe. Je, kuwalipa nalipa vipi? Ni kwamba ilibidi nitumie mbinu mbadala, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara zangu, ikabidi sina jinsi, inabidi niingie kwenye mikopo. Na mikopo nilikuwa nayo toka zamani, nakopa, narejesha vizuri, nakopa.
Kwenye biashara lazima uwe na mikopo.
Kwa hiyo kadri ninapokopa na hela inazidi kuongezeka. Nikapata dau kubwa kabisa la pesa nilikopa. Na ndo nikapata nguvu ya kununua yale mashamba, nikapata nguvu ya kuwalipa wale watu, na shamba langu uongo zambi kwa kweli. Kusimama lilisimama sana. Mpaka pale kijijini kila mtu akanalitamani ile shamba. Kila anayepita kiliangalia, udada kajitahidi, ndo mara yake ya kwanza lakini kitu kimekubali, lakini sio riski. Mvua imekuja, mafuriko yameingia, kila kitu kimekufa.
Okay. Sawa. Ulikopa kiasi gani?
Kwa kweli nilikopa kama milioni 7.
Milioni 7. Okay.
Nilikopa kama milioni 7 kwa ajili ya shughuli hiyo, na nyingine kuongeza mtaji wangu kutokana na wateja wangu walikuwa wengi. Kwa hiyo nikasema ngoja tuniongeze zaidi ili biashara yangu izidi kutanuka, lakini sio riski ndo bado.
Okay, sawa. Kuna mtu yeyote ambaye alikushawishi kwamba kilimo kina pesa au we mwenyewe kwa sababu ulikuwa ukitoka Dar es Salaam na vitu vyako unapeleka mkoani ukashawishika kwamba sasa ngoja nijaribu na kilimo?
Kilimo nilikuwa napenda toka zamani, kwa sababu kilimo huwa nafahamu kabisa kama kilimo kikikubali huwa kinalipa na kinamtoa mtu mapema. Sasa ile plani yangu na ile hamu ya kuwa na shamba nikasema hapana, Ngoja tu nifanye mchakato huu. Lakini nikasema ngoja, jinsi ya kufanya mchakato huu nifanye vipi? Inahitajika nitafute pesa. Sawa. Pesa nilizokuwa nazo mimi kwa ajili ya kuzungusha biashara zangu. Na kama nazungusha biashara zangu, ngoja nitumie mbinu nyingine ya pili ya kupata pesa ili nikodi mashamba. Na kweli nikaenda kwenye mikopo yangu nikakopa hiyo pesa. Nikaenda kule nikapata hayo mashamba. Na kweli nikawekeza mashamba vizuri, wakalima kila kitu, mambo safi. Ni mvua tu ndio imekuja kunivurugia, yani imenitia umaskini kwa kweli, yani sielewi, yani imevuruga, sijui mimi mpaka dakika hii.
Da, I say pole sana. Mahindi yalikuwa kwenye hali gani?
Mahindi yalikuwa katika hali nzuri, yalishaanza kusimama kabisa. Kilikubali, ila tu ilikuja mafuriko. Mvua kubwa ilinyesha, kwa hiyo mafuriko, basi mahindi tunajua yanahitaji mvua kubwa. Basi aliharibu kila kitu, akaanguka na upepo mkali, basi akaanguka anguka, nikajikuta nimeferi kwa kweli.
Bado hajakomaa.
Haijakomaa, ni hasara kubwa. Mpaka nilikaa nikawaza nikajuta, ningejua hela yangu nisingeingizia huku kwa haraka hivi.
Okay. Na mashamba ulinunua au ulikodi?
Lakini yale mashamba mimi nilikodi.
Ulikodi.
Yaani nilikodi.
Okay.
Huwa wanakodisha. Kwa kila unalima, ukishamaliza kulima, unapovuna mazao yako, unarenew tena pesa. Kila unapovuna.
I say. Bwana, tupo na Sharifa. Ni mama ambaye ametoka sehemu fulani hivi ya maisha, ni singomaza bwana, au sio bwana? Kama ambavyo nafahamu kwamba masingomaza siku zote lazima waweze kujitetea kwa namna moja au nyingine, ili tu familia yake iweze kupata unafuu, kwa sababu tayari ashakuwa singomaza, ni kwamba hawezi kutegemea tena mwanaume. Sasa ni mfanyabiashara lakini pia ni mkulima ambaye alilima na mwisho wa siku sikelewa anazungumza kwamba amefilisika. Baada ya kufika kwenye hiyo stage, ni kwamba biashara ulikuwa umeshaiacha au ulikuwa unalima huku ukiwa unafanya biashara?
Nilikuwa huku nalima, huku naendelea na biashara zangu kama kawaida. Ikifika kipindi kile cha kwenda kusimamia shambani, huwa naenda nasimamia vibarua. Maana siwezi nikaacha vibarua akifanya kazi peke yao. Naweza kuambia nafanya kazi, kumbe hawafanyi kazi. Kwa hiyo inabidi naenda ninasimamia. Na uzuri biashara zangu zinakuwa za kukopesha. Nikishamaliza kukopesha, kama leo mfano nakopesha, kesho muda kwenda shambani asubuhi naenda zangu shambani. Nasimamia vibarua vangu, nafanya kazi vizuri, narudi.
Okay.
Naweza kukaa baada ya siku mbili tatu naenda kukusanya hela zangu kwa watu wangu ambao niliwakopesha vitu. Kwa hiyo nilikuwa nacheza pati zote. Huku shambani na huku kwenye biashara.
Ulikuwa unawezaje ku maintain muda wako kufanya kazi zote mbili?
Muda nilikuwa napata mzuri. Kwa sababu wateja wangu nishaambia, labda naweza nikamwambia baada ya wiki moja nitakuja kuchukua pesa. Na kweli wiki moja ambayo mimi natakiwa niende nikachukue pesa, muda mwingine nakuwa niko zangu shambani. Wiki zote hizi nikishafanya kazi zangu za shambani, baada ya ile wiki ambayo nilikuwa nimewaambia wale wateja wangu ndio naenda kukusanya pesa. Kwa mfano kama kila Jumamosi, basi najua Jumatatu mpaka Ijumaa nacheza shamba. Jumamosi mimi naenda kwa wateja zangu, najua kwa majumbani basi.
Mtaji wako ulifika hadi ulifika kiasi gani? Yaani ulikuwa na thamani ya kiasi gani?
Mtaji wangu mimi ulikuwa mkubwa, Bongo Zambia. Mimi ulikuwa kama milioni 6. Kwa sababu mzigo nilikuwa nachukua mwingi sana. Kwa sababu ufahamu nilikuwa sitembei kijiji kimoja, vijiji tofauti. Na vijiji hivyo tofauti lazima natembea na pikipiki. Lazima nikodi pikipiki na mizigo yangu napakiza na unanipeleka. Kwa hiyo utakuta hata vijiji hata vitano hata sita. Nilikuwa wilaya nzima nacheza navyo.
Au wilaya nzima?
Na mara nyingi nilikuwa nafuata wale walimu wale, lazima niwapitie pitie, wafanya kazi wa maofisini, lazima niwapitie pitie.
Okay.
Kwao nilikuwa napitia siku hizi za kazi. Ila kwa wale wamama ambao wa nyumbani nyumbani wale, ndio kipindi cha Jumamosi ndo naenda.
Okay.
Ndio kwa pili na wawahi kabla hawajaenda kanisani, wanawahi nachukua hela zao.
Au Jumapili ambapo nakuwa umetulia. Okay. Sawa. Ulifika sehemu nzuri sana, kama ambavyo nasema ulifika hadi kwenye mtaji wa milioni 6, lakini pia huenda labda kuna vitu vingine vilikushawishi hadi ukaamua tena kuwa na biashara nyingine ya ziada hadi tukafika hapa tulipo. Vipi kuhusiana na hali halisi ya maisha baada tu ya kuwa na mtaji wako mkubwa umeongezeka, lakini pia ni singomaza, lakini pia ukaamua sasa kuanzisha biashara nyingine ya kilimo. Maisha
Na naishi vizuri tu pasipokuwa na matatizo yoyote. Kwa kweli nilikuwa naenda vizuri kiufupi. Mpaka watoto wangu walikuwa wanapata huduma ipasavyo.
Watu ambao wa kijijini kwamba mwaka huu bwana siwezi kulima kilimo kikubwa, na hisi kama mvua itakuwa nyingi, au mwaka huu itabidi nilime sana. Wenye vijiji wanakuwa wanajua msimu wa kulima.
Kwa kipindi hiki kwa kila mwanakijiji, si mimi tu ambaye nilipata hasara, na baadhi ya vijiji, kwa sababu tunajua majira ya mwaka huwa yanabadilika. Tulishazoea kwamba mwezi fulani mvua kubwa kubwa, mwezi huu mvua inakuwa sio kubwa, lakini mvua za safari hizi zilizidi na hamna mtu ambaye alitegemea, kwa sababu ilikuwa kila ukienda nyumba nyingi ziliporomoka, mafuriko, mashamba yaliingia maji, mipunga iliharibika. Kwa hiyo hamna mtu ambaye alikuwa anategemea hii hali kama ingeweza kutokea kwa kweli, kwa sababu kila mtu alitegemea kwa kipindi hiki angepata mambo mazuri ya mazao, lakini kutokana na hali halisi ilivyobadilika, upepo ulivyobadilika, mvua ikanyesha ya ajabu masaa 24, mvua kunyamaza nyamazi, kutwa kucha inanyesha, kutwa kucha. Basi hiko ndo wanakijiji wakashangaa, ni gharika gani ambayo limeingia? Basi ni Mungu tuna mitihani yake, kaamua tu iwe hivyo.
Okay. Pole sana.
Shapoa.
Okay, sawa. Ulifanya kitu cha maana sana kutafuta biashara nyingine, kwa sababu tayari ulishajiona wewe hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kukusaidia kuokoa jahazi la familia, kwa sababu ulishakuwa na watoto wawili na pia watoto wote walikuwa na kuangalia wewe. Tunataka tufahamu kwa sasa hivi hali yako ipoje kiuchumi?
Kwa sasa hivi hali yangu ya kiuchumi kikweli imeyumba sana. Na kilichoniumbisha sana mkopo. Mkopo nadaiwa sasa milioni 7.
Okay.
Natakiwa nipeleke pesa zao. Natoa wapi? Na biashara sasa hivi ishakuwa ngumu. Kila nakoenda ukaambia watu nimekuja kufuata hela zangu, leo sina. Kesho sina. Mtu anaweza akakaa wiki mbili hajakupa hela yako. Na ilikuwa sio kawaida.
Okay.
Ilikuwa mimi nikikaa baada ya siku mbili tatu ni wiki, hela zangu wengi asilimia kubwa wanakuwa washanimalizia deni, na kama kwa dai nakuwa na dai wachache. Lakini utakuta sasa hivi asilimia kubwa ni wengi wana hela nyingi sana. Karibia mtaji mzima uko kwa watu na sijapewa mpaka dakika hii. Na huku ukiangalia kila kukicha napigwa simu. Fulani, vipi hela zetu? Marejesho yetu vipi, mbona kimya? Kwa kweli nimevurugwa. Nimevurugwa sana. Nikaa sina jinsi. Sasa nakumbuka na kuna kipindi nikatumiwaga message. Message ile namba ngeni kwangu na simjui aliyetuma. Nikaona tu amenitumia. Wewe Mama Raya, nitakukomesha na bado nitazidi kukukomesha mpaka nione mwisho wake. Sasa nikajiuliza hii message ni nani kaituma? Na kaituma hii kwa mazingira gani au kwa nia gani? Mimi simuelewi. Mimi nikaachana nao. Lakini muone niliumia kwa sababu kashanitaja Mama Raya, na kiangalia Mama Raya ni nani, si ndio mimi? Nikakaa nikasema acha tu, Mungu atanisaidia. Nikaa nafanya zangu maombi kama kawaida. Nikakaa, yule mtu akaona itoshi, akaamua tu kuniendea na hewani. Wewe Mama Raya ndo nimeshakwambia na bado nitazidi kukomesha mpaka mwisho wake nione. Kwa kweli ile sauti sasa nikaa naitafakari, sauti ni ya nani? Na huyu mtu ni nani? Na ana nia gani na mimi mpaka ananiambia na bado nitakukomesha? Atanikomesha nimemfanya nini? Kwa kweli mimi vile vitu vilinichanganya. Lakini baada hapo sikukaa kimya. Nikaongea na baadhi ya watu wazima, nikaelezea jamani, naona mtu hivi hivi message hii na kanipigia. Lakini baadhi ya watu wakanishauri, nenda kituo cha polisi, katoe taarifa kwa sababu huwezi jua, wewe mfanya biashara unatembea. Naweza nikakukuta jambo njiani bila mwenyewe kujijua. Akasema sawa. Nikaenda kutoa kituo cha polisi kutoa ripoti, nikaelezea, nikaonyesha na ile message, basi wakanipa rabia, akasema basi tuko pamoja. Basi tangia siku ile mtu hakunitumia tena message wala kunipigia tena simu. Lakini bado tu simu za kwenye mikopo hizo lazima nilikuwa napigwa pigiwa na watu wahusika wenyewe, vipi mikopo yetu? Uzalendo ulinishinda. Mbona nazidi tu kudhalilika na mimi hela sasa hivi sina, mpango amefeli, na sio kama vile zamani. Hata na wao wenyewe wamekopa walishangaa kwa sababu sio kawaida yangu, wananijua jinsi nilivyokuwa nalipa vizuri.
Kadri siku inazidi kwenda riba ilikuwa inaongezeka.
Riba ilikuwa inaongezeka tena hela nyingi. Sasa siku hiyo ndo nimerudi mkoani, niko nyumbani, wale watu wakaja na gari. Ndo tumekuja.
Okay.
Tumekuja.
Hasa na mbaya zaidi, si unajua katika mkopo lazima upeleke kitu ili waweze kukukopesha. Mimi kule nilipeleka nani yangu ya nyumba.
Hati yako ya nyumba.
Ninaojenga. Ikabidi nipeleke. Sasa hiyo ndio imekuwa kama ndo chachu. Na ndio hiyo nafasi walioipatia. Akasema sisi tumekuja, hela yetu muda wake umeshapita, kurejesha urejeshi, cha msingi nyumba tunaipiga mnada.
Okay.
Da! Kwanza nililia, wewe ushakuwa na mtu mzima analia, lakini nililia mbele yao machozi yananitoka. Nikajaribu kuwaomba nivumilieni, akasema hapana, kama kukuvumilia tumeshakuvumilia vya kutosha. Na hiyo pesa inahitajika na wenzako nao wapate kukopa. Sasa hela inakuwa izunguki, iko kwako, inakuwaje? Hatuna jinsi. Twende eneo la tukio tukafanye biashara. Basi kapigwa mnada nyumba yangu.
Pole sana.
Chapoa.
Okay. Unahisi ile simu ambayo ilikupigia ni kwamba inahusika kwa hili kwamba labda ilikunyong'onyesha kwa namna moja au nyingine?
Kwa kweli mimi sielewi, sasa sijajua kama ni ile simu nayo aliongea vile, yaani mpaka dakika sielewi tu. Kwa kweli nimechanganyikiwa. Kila nikikaa nawaza, nawaza. Mpaka ndugu zangu akasema usiwaze sana, utasababisha matatizo. Ukapata na mastroke bure. Nikamwambia hapana. Nafikiria nyumba yangu ishapigwa mnada. Watoto wale wanasoma, mimi nafanyaje, nitaishije? Na kule kijijini nishapata hasara ya shamba. Sijapata chochote cha faida na biashara zangu zote zimefeli. Kila watu ninaodai hela zangu kunipa wanipa, wananisaundisha tu kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Hela nyingi ziko kwenye mikononi mwa watu, karibia mtaji mzima. Je, nafanyaje mimi? Kwa kweli niliumwa. Unajua kuumwa, niliumwa. Yaani homa ilikotokea sikujui kwa mawazo. Kwa kweli niliumia sana. Basi mteja kainunua nyumba yangu.
Okay. Pole sana.
Shapoa.
Hicho ni kitu ambacho ukiona umefikia hiyo stage ujue kabisa hakuna tena linalowezekana.
Wewe acha tu. Yaani nilijiona kama nina mkosi fulani. Tena nilijiona na mkosi mkubwa sana.
Okay.
Maana mpaka imefikia hatua benki wanakuja kuuza nyumba yangu. Kwa kweli nilijiona mtu mwenye mkosi.
Okay. Na hapa ulipo ni kwa nani?
Hapa nilipo niko tu kwa dadangu.
Okay.
Kwa dadangu nimekuja hapa, dadangu akaniambia bora tukae tu hapa, haina shida, acha tuishi wote kwa sababu wewe huwezi kwenda kuishi sehemu nyingine. Kwa sababu mkasa uliokupata ni mkubwa. Hasa unapokuwa peke yako unaweza ukachukua maamuzi magumu sana. Unaweza hata ukajiua kwa sababu wapo watu wanaojiua. Unaweza ukaenda huko ukajiua, ukapoteza maisha, ukaacha watoto wako. Sasa bora unapokaa na mimi hapa kidogo nakuona na kuwa nakupa faraja faraja. Ipo siku tu Mungu anaweza akakuinua tena mara pili. Kama hiyo nyumba imeuzwa basi ilikuwa labda sio riziki yako, lakini na imani Mungu anaweza akakuinua ukaja kupata tena kingine zaidi ya hicho. Basi ndio niko hapa nimejihifadhi na mwanangu, maisha yanaenda.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na wafanyabiashara wenzako, wanakuwa ushauri nini?
Wafanyabiashara wenzangu kwa kweli wanakujaga kunipa pole. Kidogo wengine wanakuja wananisapoti support mwenye mchango wake, bwana hiki kitasaidia watoto ili wasipate tabu shuleni. Basi wenye huruma ada wengine wananilipia mwanangu ada. Basi nashukuru Mungu kwa kweli kwa moyo wao waliojitolea kwa kweli. Mungu awabariki, azidi kuwaongezea zaidi ya pale waliponacho.
Lakini bado hujasimama.
Kusimama bado kwa kweli sijasimama bado, bado. Bado sijasimama. Bado. Kikubwa madeni yangu yako kwa watu. Na sijui ni lini nitalipwa. Maana soka dawa yao ilikuwa nikienda ni kwa dawa yako fasa napewa. Lakini sasa wamekuwa wazito tena, mwingine ananijibu na majibu ya jeuri ya kunikatisha tamaa kabisa. Sasa sielewi kuna nini hapa. Lakini kikubwa tu nafanya maombi na watu wananishauri, bwana, inawezekana ikawa ni shetani, jaribu kufanya maombi. Kwa hiyo maombi ndio sasa hivi siachi, niko busy sana maombi.
I say, kwa sasa hivi vipi kama mtu labda anaweza akajitokeza akasema labda ngoja nikudhamini nikupe mtaji wowote. Unahisi utahitaji kiasi gani hivi ili urudi kwenye yale yako ya kawaida, kwa sababu kukaa hivi hivi inakuwa ni ngumu kidogo. Mtu ushazoea kufanya biashara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nadhani biashara za mkoani na sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha mavuno, huenda labda mambo yakawa mazuri zaidi.
Kwa sasa hivi mtu akijitokeza akinipata milioni 2 naweza nikaanzia tu.
Labda Mungu anaweza akasaidia kwa wale wengine wenye huruma na madeni yangu, wanaweza kanirushia kwenye simu, si haba. Lakini ningepata kama milioni 2 naweza nikaanzia biashara zangu hapa hapa, kacheza nazo kwanza.
Kwa hiyo ushakata tamaa kabisa, unaona kabisa hawatakulipa kwa sababu ushadai sana.
Kutokana na majibu ninayojibiwa. Kuna wengine wenye moyo mzuri wananijibu kistaarabu, na kuna baadhi wengine kwenye simu wanaona wanapunguza punguza madeni. Sawa, kuna wale wengine ambao wana madeni makubwa zaidi. Mtu ananijibu majibu kiasi kwamba hadi ananikatisha tamaa, nabaki tu nimenyamaza kimya na matu kukata simu.
Wanasemaga hakuna tajiri ambaye afilisiki, inafikaga mahali tu unaweza ukafilisika, na kama kuna watu nyuma wanaweza kukushika mkono, lakini pia kwa upande wako wewe ni kwamba naona kwamba kuna unapitia hatua ngumu sana. Hakuna watu ambao wanakushika mikono tofauti labda na watu ambao wanakuja kukuangalia au aidha wakakupa hata 2000 3000 at least uweze kuishi, kula chakula. Ukutengeneza marafiki nyuma ambao labda hao unahisi kabisa hao walikuwa labda ni marafiki zako au nao pia wamekutosa.
Kwa kweli marafiki nilikuwa nao na nilitengeza ukaribu sana na marafiki zangu. Na nilikuwa ni msaada sana kwangu kwao. Nilikuwa nawasaidia sana. Lakini ndio hivyo, ni wachache sana ambao walijitolea kuja kwangu, wananipa pole na kunipa msaada kama huo kwa watoto wangu. Lakini wengi wao hawana hata mpango na mimi. Hata ile nikiwapigia simu anakuambia subiri nitakupigia, ile nitakupigia ndo kwa ile. Na ndio maana naambiwa kwenye shida ndo rafiki wa kweli utamjua. Sasa hapo nimeamini kweli rafiki wa kweli nimewajua kwamba hawa kumbe ndo rafiki wa kweli, hawa walikuwa sio rafiki wa kweli. Nimejifunza kitu hapo.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na Sharifa, ni mama wa watoto wawili, mama ambaye anapitia kipindi kigumu sana kwa sasa baada tu ya kufilisika kutokana tu na biashara bwana. Kama ambavyo nafahamu kwamba biashara siku zote zinaweza zikaitika na zikakufilisi kabisa, lakini pia kikubwa alicho kiongea ni kwamba ni kuhusiana na yeye kujikita zaidi kwenye kilimo na kukodi mashamba ambayo aliamini ataweza kumongezea kipato, na mwisho wa siku hali halisi ya mvua iliyonyeshwa kwa muda mrefu ikasababisha akashindwa kupata chochote. Nadhani wale ambao wanalima, wakulima, nadhani watakuwa nafahamu kwamba mkulima lazima apitie sehemu hizi mbili, kwamba lazima atapata, lakini pia lazima atakosa. Na kama wewe hujawahi kulima au si mkulima na ufahamu kitu chochote kuhusiana na kilimo, basi unaweza kukaa chini, kwa sababu wanaojua kulima au wanaojua kilimo, maana ya kilimo ni nini, wanafahamu kufilisika. Pia tupo na mama yetu hapa. Hebu tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, watu ambao wanakutizama kutokana na hali halisi ya maisha ambayo unapitia.
Mimi ninachotaka kuambia kwamba hili tatizo si la mtu mmoja. Leo mimi, kesho naweza kumtokea mwingine. Kwa kweli kikubwa ni faraja. Jaribu kunipa faraja, wajaribu kuniombea ili wale ambao ninao madeni yangu wapate pesa kuweza kunilipa madeni yangu na sio na kauli mbovu kwangu. Kikubwa ndio hicho.
Unahisi wakikulipa madeni yako utaweza kurudi kwenye hali yako ya kawaida?
Nitaangalia sasa na kiasi ambacho nilichokipata.
Okay.
Nitaangalia kiasi ambacho nilichokuwa nimekipata ndio nitajua hapa kama naweza nikarudi au, lakini kwa kurudi kwa haraka haraka kama vile mwanzo sidhani.
Na ushakata tamaa kabisa ya kilimo.
Sidhani. Nitakuwa sasa naanza kujikongoja tu mdogo mdogo, lakini sio kama vile mwanzo vile nilikurupuka nikatoka ghafla.
Na kilimo vipi? Umeachana nacho au utarudi tena?
Kilimo basi acha tu. Niko ndo kinaniumiza kichwa. Yaani sitaki hata kusikia.
Utaki kukata tamaa.
Sasa sitaki kukata tamaa, lakini sio kwa sasa hivi. Hapana. Nimepoteza pesa zangu nyingi sana pale. Sana.
Eka 7 ni nyingi sana.
Sana. Ina maana pale hindi ningekubali.
Ulikuwa unapiga hesabu kama ngapi?
Nilikuwa napiga hela tamu pale. Plani zangu zilikuwa zinaenda mbali sana. Kwa sababu nilijitahidi, kwa kujitahidi nilikuwa niko vizuri sana.
Okay.
Kwa sababu nilimwita hadi bwana shamba, akaja akaangalia akanishauri fanya hivi, fanya hivi, na vile anavyoniambia nafanya hivyo, weka mbolea hivi na mimi nafanya hivyo.
Akakushauri.
Fahamu na hivyo vyote vinaenda gharama pesa.
Okay. Na asilimia kubwa mbolea ni bei ghali.
Sana. Sasa tatizo huu upepo ulikuja kwa spidi sana na mvua ikanyesha kubwa. Kimeniangusha sana.
Sitaki hata kusikia. Yaani nikikaa hivi nikifikiria tu ile picha, nikiangalia jinsi mahindi yangu yalivyokuwa yameanguka chini na upepo, maji yanaingia tu kwenye shamba. Roho iliniuma sana.
Eka 7 ni nyingi sana, na uliamua kulima eka nyingi sana, ukajua kabisa hapa lazima milioni 40 au 50 nitapiga.
Yaani nitegemea pale hindi ikikubali, itakuwa hindi hasa, nitapata hela nzuri kwa kweli. Kwa sababu pale nitegemea ningevuna, nisingeuza kwa kipindi hiki. Ningeuza kipindi kile cha njaa, unajua kipindi cha njaa hindi unauza bei ambayo ni nzuri.
Okay.
Ile ningevuna afu ningehifadhi kipindi cha njaa.
Hata ungeenda kukopa tu, ungeenda kukopa.
Oh, ningepata hela nzuri sana.
Okay. Siku zote huwa nawapa respect sana wakulima. Wakulima ni watu ambao wanavumilia shida nyingi sana kuhusiana na kilimo chake. Mimi binafsi niliwahi kulima, lakini hili ambalo nalizungumza mama yangu nalifahamu kwamba kilimo unaweza ukategemea kwamba utapata kiasi kikubwa sana, alafu mvua ikakuangusha au mvua ikashindwa kunyesha. Kwa hiyo hayo yote hayo wanajitokeza kwenye kilimo. Wanaolima muwaheshimu jamani. Wanaolima muwaheshimu kwa sababu kilimo kinatumia gharama kubwa sana kwa sasa. Asilimia wengi sana wamefilisika kutokana na kilimo. Wengine wamelima matikiti na mwisho wa siku wakafilisika, mvua zikawa nyingi au mvua zikashindwa kunyesha kabisa. Sasa imagine mtu anaamua kulima eka 7 for first time tu, anaamua kulima eka 7 na akanunua mabolea nini na nini, au sio bwana, na mwisho wa siku akaja kuangushwa dakika za mwisho. Ni kwamba alijipanga, lakini alijipanga na akiamini kwamba at least kilimo kitaweza kumuinua na kupanda juu. Kumbuka kwamba ni single mother, au sio bwana, lakini pia aliweza kufanya hivyo kwa ajili tu ya kupanua wigo wa kupata pesa. Ninavyozungumza kilimo, kwa asilimia kubwa kilimo kinaweza kukupa faida kubwa, lakini pia kilimo kinaweza kikakuangusha kidogo au kikakupoteza kabisa. Wakulima wote wanafahamu hili. Mimi binafsi nimejaribu kulima sehemu tofauti tofauti, lakini nafahamu. Hata ukinishauri sasa hivi nikalime, sasa naweza kukuangalia kwa jicho moja hivi nikwambia wewe hujui kilimo. Kama unajua basi, lakini hivyo ni kwamba lazima tu hutakiwi kukata tamaa. Siku zote wanasema kwamba mkulima hatakiwi kukata tamaa, ndio maana wakulima siku zote wanaibuka. Na kila mwaka mtu lazima alime kutokana na hali halisi ya maisha ambayo amejipangia. Lakini kilimo bwana ndo uti wa mgongo, lakini kilimo kinaweza kukuangusha, lakini pia ni uti wa mgongo. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kula pasipokuwa na kilimo.